Baba, nakuheshimu.
Yes, I received that.
I honor you, Baba.
Stand up now. Bless you.
Oh, Baba, I just want to say thank you so much for allowing me to be in the presence of this anointing.
Yes.
Ningependa kukushukuru sana Baba kwa kuniruhusu kuwepo mahali hapa.
I first encountered this anointing at Revival Is Now, Pretoria.
Nilikutana na huu upako kwenye Uamsho ni Sasa Pretoria.
But before then, I grew up in a family.
Did you attend the Revival Is Now Pretoria with Apostle Catherine?
Ulihudhuria Revival is Now Pretoria?
Yes, with Apostle Catherine.
Okay.
Yes, my spiritual mother.
Yes.
So I grew up in a family where we believed in prophetic ministry.
Nimekuwa kwenye familia ambayo tulikuwa tunaamini huduma za kinabii.
My mother used to serve a prophet as well,
Na mama yangu alikuwa anatumika chini ya nabii.
but unfortunately she passed away
Lakini kwa bahati iliyopo akafariki
due to an accident that happened in that ministry.
kwa sababu ya ajali iliyokuwa imetokea kwenye hiyo huduma.
So since then, my family's hearts have been hard towards the prophetic, towards the spiritual, the supernatural of God.
Kwa hiyo toka wakati huo familia yangu ikawa na mioyo migumu juu ya nguvu ya Mungu na huduma za kinabii.
But I believe that ends today, that they will
Lakini naamini hiyo inaisha
Oh,
receive.
leo.
yeah. Definitely.
Hallelujah. Yeah. Oh, Baba, I don't have very many words.
Did you say your name?
My name is Talia.
Talia. From where is that name?
So it's a Hebrew name.
Hebrew name.
Yes, but I'm Congolese from South Africa.
Mimi ni Mkongo ila naishi Afrika Kusini.
You've never lived in Congo.
I've never lived in Congo.
Sijawahi kuishi nchini Kongo.
So you are South African?
So I'm not a citizen yet, but I am South African.
Not a citizen.
Naomba unipe kile kiti, nataka niongee na Talia hapa.
I want to talk to you. Okay. So I want to talk to you.
Nataka niongee na wewe.
I want to talk to you prophetically.
Nataka niongee na wewe kinabii.
And I hear a voice.
Nasikia sauti.
That this voice is from the Holy Spirit.
Na hii sauti inatoka kwa Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit has been visiting you every time,
Roho Mtakatifu amekuwa akikutembelea kila wakati,
talking to you about your destiny for serving Him.
akiongea na wewe kuhusu maisha yako ya mbeleni ya kumtumikia.
The seed that your mother planted in the kingdom will never, never lost.
Mbegu alizopanda mama yako kwenye ufalme hazijapotea.
God wants you to serve Him.
Mungu anataka umtumikie,
But it is coming in 3 years' time from today.
lakini itatokea baada ya miaka 3 kuanzia leo.
You've been in a dilemma.
Umekuwa kama mtu ambaye una sita, una sita sita.
Dilemma. Like wanting to know the will of God for your life.
Unataka kujua kusudi la Mungu maishani mwako,
Whether you are serving God and when is that?
kama utamtumikia Mungu na lini.
But God is saying it is coming in 3 years' time.
Lakini Mungu anasema inakuja ndani ya miaka 3.
He prepares you to serve Him.
Anakuandaa umtumikie.
So it is now, you are now in a training for 3 years.
Kwa sasa uko kwenye mafundisho kwa miaka 3.
And this will never lost.
Na hili halitapotea kamwe.
It will follow you.
Itakufuata kila unapoenda.
So keep on waiting on Him
Kwa hiyo endelea kumsubiri Bwana.
and doing what you are doing now.
Na endelea kufanya unachokifanya sasa.
God is preparing you.
Mungu anakuandaa.
Be obedient.
Endelea kuwa mtii na mnyenyekevu.
And because I'm a prophet of grace,
Na kwa sababu mimi ni nabii wa neema,
I don't have to mention about things in your life
sihitaji kuongelea mambo maishani mwako,
because I'm a prophet of grace.
kwa sababu ni nabii wa neema.
You know, a prophet of grace is not there to embarrass anyone,
Unajua nabii wa neema hayupo sehemu ili kumwaibisha mtu yoyote, ila kumtia nguvu, kutia watu nguvu.
but to strengthen people. I want to strengthen you
Nataka nikutie nguvu kuanzia leo.
from today. Whatever you went through,
Yote uliyoyapitia
God is starting with you afresh from today.
unaanza upya na Mungu leo, kuanzia leo.
Can you come here?
Naomba uje huku juu.
The anointing I'm giving you
Upako huu ninaokupa
is the Alpha anointing.
ni upako wa kwanza.
It starts things.
Unaanzisha vitu.
It starts things.
Unaanzisha vitu.
It starts things in you.
Unaanzisha vitu ndani yako.
Then it will keep on growing.
Na utaendelea kukua.
It will keep on growing and growing and growing.
Utaendelea kukua na kukua na kukua.
It starts from that level.
Unaanza kuanzia chini,
It keeps on coming up.
unaendelea kukua,
The anointing keeps on coming up until you immerse completely
unaendelea kukua mpaka unakuwa uko ndani ya upako kabisa, ndani ya upako.
in the anointing. I want to pour upon you,
Nataka nikumwagie haya mafuta,
and this is the beginning
na huu ndio mwanzo
of great things in your life.
wa mambo makubwa maishani mwako.
Old things have passed away.
Mambo ya kale yamepita
Behold, it's new.
na sasa yamekuwa mapya.
Amen.
Amen.
Keep receiving.
Endelea kupokea.
Keep receiving right there.
Endelea kupokea hapo hapo ulipo.
Keep receiving.
Endelea kupokea.
Hallelujah.
Hallelujah.
People of God, we see people are receiving here the anointing of God
Watu wa Mungu, si mnaona watu wanapokea upako
from different nations.
kutoka mataifa mbalimbali.
God loves people.
Mungu anapenda watu wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
You may be seated while they are continuing to receive.
Unaweza kuketi wakati wanaendelea kupokea.